Hello, hello, nawakaribisha sana katika channel hii ya Rita Finance ambapo tunajifunza masuala mbalimbali ya fedha pamoja na ya kijamii. Na episode hii ya leo inakujia katika lugha adhimu ya Kiswahili. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu, na kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Na usisahau basi kushare hii video na marafiki zako, washikaji wenzako, wanafunzi wenzako, wafanyakazi wenzako, wapendwa wako na mtu yoyote yule ambaye unadhani atanufaika na mafundisho yanayotolewa katika channel hii. Usisahau basi kulike pia hii video na kubonyeza kile kitufye cha notification ambapo utapata taarifa mbalimbali endapo tumeupload video mpya katika channel hii. Jina langu mimi ni Rita JL na karibu uungane nami katika episode hii ya leo. Katika episode hii ya leo nimeipa kichwa kinachosema usikubali kudharauliwa kwa sababu wewe ni kijana. Na nimeamua kutengeneza video hii mahususi kabisa kwa wale vijana ambao nimekutana nao na wana vitu vizuri na wanaogopa kuvionyesha kwa watu kwa hofu kwamba watakataliwa au hawajiamini au walishaambiwa kwamba wao hawawezi. Hivyo wana hofu ile ya maneno ya watu na jinsi walivyotamkiwa juu yao, kwa hiyo wanaogopa kuvionyesha vile vitu walivyonavyo. Sasa hii audio ya leo ni kwa ajili yako kwamba usikubali kudharauliwa kwa kuwa wewe ni kijana. Sasa maneno haya yalisemwa na Mtume Paulo wakati anaandika barua kwa mtoto wake wa kiroho Timotheo, na alimwambia kwamba usikubali mtu yeyote akudharau kwa sababu wewe ni kijana, lakini jitahidi uwe mfano kwa wanaoamini. Hii ni katika tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Katika tafsiri ya Kiswahili cha zamani, maneno haya yanasomeka kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa wanaoamini. Sasa umri si hoja sana katika kufanya mambo makubwa. Nataka ujue kwamba kuna vijana ambao walifanya mambo makubwa wakiwa na umri mdogo. Na katika episode hii ya leo nimetengeneza case study za vijana mbalimbali ambao tutazisikia simulizi zao na mambo yao makubwa waliyofanya katika umri mdogo, na hii iwe ni motisha kwako kijana kuto kukata tamaa pale ambapo unadharauliwa kwa vile wewe ni kijana, na usife moyo, uendelee kusonga mbele na kutimiza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekutuma kukifanya hapa duniani. Sasa mtu wa kwanza ni Joe Favreau. Huyu alikuwa ni mwandishi wa hotuba za aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Wakati Joe anaandika hizi hotuba za Barack Obama, nataka ufahamu kwamba alikuwa ni kijana mwenye umri chini ya miaka 30. Kwa hiyo si mtu wa kumdharau hata kidogo, kwa maana hotuba zake zilikuwa zimejaa hekima kama za wazee. Kwa ujua kwamba Joe alikuwa na umri chini ya miaka 30 wakati anamwandikia Barack Obama hotuba zake. Case study ya pili ni Hugo Grotius. Huyu alizaliwa mwaka 1583 na kufariki mwaka 1645. Ni mwanasiasa wa Uholanzi, msomi, mwanahistoria na baba wa sheria za kimataifa. Nataka ufahamu kwamba Hugo Grotius alikuwa msomi katika lugha ya Kilatini akiwa na umri wa miaka 9. Pia Hugo alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 12 na mwanasheria katika umri wa miaka 15. Mwanahistoria akiwa katika umri wa miaka 20 na mwanasheria wa kimataifa akiwa na umri wa miaka 21. Unaweza kutafuta historia yake ukaigugo na ukaipata ya huyu Hugo Grotius ambaye ni baba wa sheria za kimataifa na mambo aliyofanya katika umri mdogo tu. Case study ya tatu ni ya mwanadada Eugenie da Silva. Huyu alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1998. Huyu Eugene unaweza ukaisoma historia yake na yupo hai mpaka leo, ambapo mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 15 alianza masomo ya shahada ya uzamivu PhD katika chuo kikuu cha Leicester. Kwa hiyo utasoma historia yake, ana mambo ya kushangaza kweli kweli, na amepata tuzo nyingi na awards nyingi kutoka Harvard University kule Marekani pamoja na Johns pamoja na chuo cha Johns Hopkins University. Unaweza ikasoma historia ya huyu mwanadada Eugene Da Silva, ukaiguga itakuletea, ambapo amefanya mambo makubwa na ni binti mwenye umri mdogo tu, nadhani mwaka huu anaweza kuwa na miaka kama 26 hivi, maana alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1998 na yupo hai mpaka hii leo. Kiti cha ufalme. Sasa mtu wa tatu ni Alexander the Great ambaye alimrithi baba yake Philip wa pili katika kiti cha ufalme akiwa na umri wa miaka 20. Alexander the Great akiwa na umri wa miaka 29, ikiwa ni miaka 9 tu baada ya kurithi kiti cha ufalme, alikuwa tayari ameanzisha moja ya himaya kubwa sana duniani ambayo ilitawala ikitokea Ugiriki mpaka India, na inaaminika kuwa mpaka leo ni komando wa jeshi ambaye hajawahi kutokea. Kwa hiyo Alexander the Great alifanya mambo makubwa sana akiwa na umri wa miaka 29 tu. Mtu wa tano ni Isaac Newton. Nadhani unamfahamu sana, sekondari utakuwa umelisikia sana jina lake wakati unasoma sekondari. Nataka ufahamu kwamba Isaac Newton alikuwa na umri wa miaka 24 pale alipoweka katika maneno zile kanuni za mvutano, Newton's Laws of Gravity. Alikuwa na miaka 24 wakati alipoandika kile kitabu juu ya kanuni za uvutano. Case study nyingine ambayo nimeichukua ni kutoka kwa Martin Luther King Jr. Nadhani unamfahamu sana, ni mtu maarufu sana, na nataka ufahamu kwamba alikuwa na miaka 34 pale alipotoa ile hotuba ya kimapinduzi ya kutokomeza ubaguzi wa rangi yenye kichwa kinachosema nina ndoto ama I have a dream. Nadhani hii utakuwa umesikia sana hii quotation kutoka kwa wahamasishaji mbalimbali, motivational speakers, wachungaji na watu mbalimbali wamekuwa wakitumia huu msemo I have a dream, nina ndoto. Sasa upate kufahamu kwamba Martin Luther King Jr. wakati anatamka hiyo tamko, hiyo hotuba ya nina ndoto, alikuwa na umri wa miaka 34. Case study nyingine ya saba ni ya Kwame Nkrumah ambaye huyu ni rais wa kwanza wa Ghana. Napenda ufahamu kwamba Kwame Nkrumah alikuwa mwalimu mkuu wa shule akiwa na umri wa miaka 22. Case study ya nane ni Charles Dickens ambaye aliandika ile kazi iliyoitwa Oliver Twist ama The Parish Boy's Progress. Jua kwamba Charles aliandika ile kazi akiwa na umri wa miaka 25. Kazi ya Oliver Twist ni maarufu sana duniani. Sasa kwa case study hizo chache nane ambazo nimekupa, napenda ufahamu kwamba ni vizuri kijana ukatumia nguvu zako katika kufanya kazi. Katika mifano hii tunaona kwamba kuna vijana waliweza kufanya mambo akiwa na umri mdogo. Sasa kama wewe ni kijana, usikubali mtu akudharau. Kama baadhi ya vijana katika umri mdogo waliweza kufanya mambo makubwa, hata na wewe pia unaweza kufanya mambo makubwa. Ni vizuri ukatumia nguvu zako, kwani maandiko anasema pia uzuri wa vijana ni katika nguvu zao, na pambo la wazee ni kwenye kichwa chenye mvi. Kwa hiyo vijana au kijana una mtaji wa nguvu na wazee huwa wana mtaji wa uzoefu. Kuna methali maarufu ya Kiafrika ambayo inasema vinavoliwa na nywele nyeupe vinaandaliwa na nywele nyeusi. Kwa hiyo nywele nyeusi huwa zinaashiria umri wa ujana na zile nywele nyeupe huwa zinawakilisha umri wa uzee. Kwa hiyo kijana unayenisikiliza, usijionee shaka hata kidogo. Fanya jambo ambalo una msukumo wa kulifanya ndani ya moyo wako na usiogope chochote, kwani Mwenyezi Mungu ndiye ameweka hiyo karama ndani yako, na itumie vilivyo katika kukuongezea kipato na katika kutimiza ile hatima yako ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea uitimize hapa duniani. Asante sana kwa kunisikiliza hadi wakati mwingine. Mimi ni Rita JL na Mwenyezi Mungu akubariki sana.